Sehemu ambayo wote najua wana Fuse, wana SNS mnataka kuiona ni Red Square. This is Kremlin.
This is the Red Square just in front of us. Red Square, that is famous Red Square. What does red mean? What do you think? But why it is Red Square? Any idea?
No, no idea.
Why square is red? Not idea. So Red Square name red appeared in the 17th century.
Okay.
Before, in old Russia, words red meant beauty. So When we told red girl, that means beautiful girl.
Beauty. Ah, okay.
Man. When we said red boy, that means handsome, boy, red sun, beautiful sun, red October, beautiful October.
Handsome.
So Red Square, just a beautiful square. It's nothing about blood, revolution, execution, or even red bricks. Yeah, it's just because of beauty. But Nowadays, red means color.
Beauty.
So red color.
Color. Aha.
That's why now a little bit connotations of how to say some meanings change. Yeah. And it is a little bit confusing. People think that the red square is about at least red brick. No, it's just because of beauty.
Beauty.
Yeah.
So how old are these buildings?
Okay.
So wana Fuse, hatimaye tumefika Red Square. Tumekuwa tukiongelea Red Square, tunaona kwenye mitandao, kwenye social media. Sasa hivi hapa sehemu ambayo nipo Red Square, na alikuwa anatuelezea kwa nini panaitwa Red Square. Panaitwa Red Square sio kwa sababu ya damu au kwa sababu ya aina ya matofali yako hapa, lakini anasema panaitwa Red Square kwa sababu enzi hizo ili red kwa wao inamaanisha mzuri, beautiful. Kwa hiyo wakisema mwanamke red woman inamaanisha mwanamke mzuri, wakisema red man ina mwanaume mzuri. Kwa hiyo ndo hivi anasema hii ni museum ambayo ndani kuna vitu zaidi ya milioni 5 unachoona hapa. So wana Fuse, hatimaye namshukuru Mwenyezi Mungu, serikali ya Urusi kwa kuweza kufika hapa Red Square Russia hatimaye. Bana.
And we are very lucky today, you know why? Because it's a free. You can see it's in Native way, very authentic.
Yes, I can see.
Generally, it's occupied by some techniques, equipment, but now it's free, special for you.
Amazing. Thank you very much.
I like Moscow. I like Red Square like this.
When it's not very busy.
Yeah, very busy. But generally it's busy.
What are these lines for? What are these lines for?
These lines for military parade. So the biggest military parade is happening here.
Ah, okay.
Then fairs. All year we have fairs. Christmas fairs, some exhibitions, some expositions, some temporary exhibitions, expositions. It's for public gatherings.
Public use.
But this is that moment when they clean Red Square. But very soon it will be occupied by some equipment for some next event in Moscow.
Event.
But we catch right moment. I like it to see how it is here.
This one.
You can breathe.
Kwa hiyo, anachosema unaona hii mistari ambayo unaiona hapa, nimejaribu kumuuliza ni ya nini, kasema hii mistari ni kwa sababu ya parade, maonyesho ya kijeshi. Kwa hiyo unapoona let's say Victory Day parade au parade zozote za kijeshi zinapofanyika, ndo hii mistari ya mwongozo. Na bahati nzuri leo nadhani kwa sababu ya mvua kunyesha hapajajaa sana, kwa hiyo tunapata nafasi ya kuona ubora wake. Hapa ndo Kremlin, na nadhani ukiangalia kule unaona bendera ya Urusi. Bwana, unajua Kremlin au Red Square tumekuwa tunaona kwenye picha na kwenye video, haitendei haki. Kwanza kwenye picha na video unapoona kama ni padogo, lakini sasa hivi unapoona ni pagumu. Alafu ukiangalia majengo yao, what building is this?
GUM store. That's 19th century.
Ah, GUM store.
It's a GUM, yeah.
Okay, so this is the other side.
It's worth to see, to go inside, then we can go ahead. You see, a red square, just this square, not a big square. But because the square was a trade square, white trade square, because we have Moskva River. Have you seen Moskva River?
No.
Behind Basil Cathedral, Moskva River.
Behind.
Now drainage canal, before we had a huge river there. And ships from faraway countries, faraway Russian cities, they entered there and they sold here goods. That's why it is a trade square.
Red Square.
It was a Trade square. And The Red Square from the 17th century.
Trade square. Okay.
It's
So hii ni sehemu ambayo anasema pia panaitwa kama Trade Square kwa sababu hapo kuna mto ambao tutaupita. Kwenye ule mto wanasema meli zamani zilikuwa zinakuja zinapaki pale, alafu watu wanakuja kufanya biashara maeneo haya. Mwana Fuse, kama hutaki kupata shida kupata updates zote za Fuse kutoka kwa DJ Sma, iwe ni Fuse Ndinga, Fuse Tech, Fuse Military, X-Files, Fuse Afya, Fuse Adventure, kuna WhatsApp channel Ambayo haina story, haina mambo mengi, link zinakuwa zinatupwa pale. Kwa hiyo ukiscan hii hapa. It's your techie DJSMA 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJSMA 255, YouTube channel DJSMA 255, Threads DJSMA 255, Snapchat DJSMA 255, TikTok DJSMA 255. Account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo nazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJSMA 255.
DJ Sma.
Easy.